Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa qala alayhi salam, idhamu al-khaliqi indaka yusakhiru al-makhluqa fi ainaik. Maneno mafupi lakini ndani yake yana akida, yana tauhidi nzito. Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi anasema idhamu al-khaliqi indaka yusaghiru al-makhluqa fi ainaika. Tarjuma yake nzuri, utukufu, ukubwa, cheo cha muumbaji kwako wewe, utukufu wa muumbaji wa muumba kwako wewe inamdogosha mwenye kuumbwa katika macho yako. Maneno mazuri sana. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa ndiye mkubwa katika vifua vyetu, anapokuwa ndiye mtukufu zaidi katika macho yetu, anapokuwa yeye yuko juu ya kila kitu. Maneno yako hivyo. Yani Amir Mu'minin atakutuambia kwamba siku zote mtukufu, mbora, mwenye thamani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na itikadi hiyo, ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu, Mwenyezi Mungu ndiyo mwezeshaji, Mwenyezi Mungu ndiyo mponyaji, Mwenyezi Mungu ndiyo mleta maradhi, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuneemesha, Mwenyezi Mungu ndiyo sababu ya kila kitu. Wenye magari, wenye uwezo wote wamevipata kutoka kwa Mungu, si ujanja wao, si akili yao. Ukiamini hivyo, idhamul khaliq indak, ukiamini utukufu wa Mwenyezi Mungu kwako, ubora wa Mwenyezi Mungu kwako, ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwako, hilo litakupelekea yusaghiru, litadogosha viumbe vyote katika macho yako vitakuwa ni vidogo, viumbe vyote katika macho yako vitakuwa ni vidhalili, viumbe vyote kwako wewe vitakuwa ni vyenye kuhitaji. Allahu huwa al-ghaniyu. Ukiamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye pekee anayejitosheleza, waliobakia wote wanahitaji kwa Mungu, uhitaji wao haujamalizika kwa Mungu, bado wanahitajia Mungu awape, Mungu awawezeshe. Kuna mambo hawawezi kuyapata mpaka kupitia Mungu. Ukiwa na itikadi hiyo, waliobakia wote watakuwa chini. Hata mtu awe na cheo, awe na uongozi, awe na utajiri, amiliki kila kitu, ukimweka Mungu kifuani, ukiamini kwamba Mungu ndio aliyempa huyu bwana nguvu, Mungu ndio aliyemweka hapa, yule hutomuogopa, hatokubabaisha, hutojali cheo chake, hutojali nafasi yake, hutojali umiliki wake, utajiri wake, hutojali chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe kikubwa kilichopo ndani ya kifua chako ni Mungu. Ndio maana Amir al-Mu'minin katika maneno mengine akiwazungumza wacha Mungu anasema adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahum fi a'yunihim. Ibara nyingine kama hii anaizungumza, adhuma al-khaliqu, Mwenyezi Mungu amekuwa mtukufu katika nafsi zao, fasaghura ma dunahum fi ayunihim, na vingine vyote viliobakia ambapo vipo chini ya Mungu, hivyo vimekuwa vidogo na vimekuwa ni vidhaifu na vimekuwa ni vyenye kuhitajia. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.